Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba katika siku 14 ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kupewa na mpinzani wake mkuu ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutarajiwa kukamilika usiku wa leo, huku hakuna hatua yoyote ile ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza kuchukua hatua katika siku hizo 14 ambazo aliweza kupewa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila hivi sasa kuna habari ambazo zimeweza kuchipuka ya kwamba chief katika uongozi wa Mheshimiwa Ruto ameripotiwa kuchukua hatua mpya ya kushangaza katika maandalizi ya kupambana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya kesho. Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na ya notification. Asante. Na katika maandalizi ya kampeni za kesho za kupambana na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza kwa ujumla zinatarajiwa, kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kumpa Mheshimiwa Rais William Ruto takriban wiki 2 aweze kujibu madai ambayo aweze kupunguza gharama ya juu ya maisha katika taifa hili la Kenya. Ila Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake Kenya Kwanza, hakuna yeyote yule ambaye aliweza kuzungumzia madai hayo ambayo waliweza kupewa na mpinzani wao mkuu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na inavyoripotiwa ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto siku ya leo ameweza kuimarisha usalama katika eneo la Ikulu. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu swala ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto kulitekeleza? Ningependa uweze kudrop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.